Kuongezeka kwa kina cha maji Ziwa Victoria na mlipuko wa UVIKO-19 kumetajwa kuwa ni kati ya sababu nne zilizofanya mradi wa ujenzi wa daraja la JPM kuwa nyuma kwa asilimia 15 kwa kipindi hiki kulingana na mpango kazi wa mradi huo.
Sababu za kuchelewa utekelezaji wa mradi kwa asilimia 15 ni kama zifuatavyo. Sababu ya kwanza ni kutokana na mabadiliko ya usanifu wa daraja uliosababishwa na kuongezeka kwa kina cha maji kwenye ziwa Victoria. Lakini sababu nyingine pia ni mlipuko wa ugonjwa wa UVIKO-19 ambao ulisababisha kuchelewa kufika kwa wataalamu, vifaa na mitambo kutoka nchini China. Sababu nyingine ni utofauti wa hali ya kijiolojia kwenye eneo la ujenzi ambako kumekutwa miamba mingi kuliko ilivyokuwa imetarajiwa wakati wa usanifu. Lakini sababu nyingine ambayo ilisababisha ni kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Dr. Anton Diallo, meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza Mhandisi Boniface Mkumbo amesema kwamba mkandarasi wa daraja hilo kutoka kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation tayari wamekabiliana na tatizo hilo ili mradi usichelewe.
Ili kufidia kazi zilizochelewa kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu, mkandarasi ameamua kufanya kazi usiku na mchana na ameongeza idadi ya wafanyakazi kupitia kufika wafanyakazi 700 na kuongeza mitambo ya kuchimba mashimo ya kumimina zege la nguzo za msingi, yani pile foundations.
Mradi huo wenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 716.3 unahusisha ujenzi wa daraja la kilomita 3.2 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 na matarajio ya mradi huo ni kukamilika Februari mwaka 2024. Baada ya kutembelea na kukagua mradi huo, Dr. Diallo ambaye hadi sasa ametembelea miradi kadhaa inayotekelezwa katika mkoa wa Mwanza akatoa maoni yake.
Kwanza hujuma haipo. Sababu za nguzo nyingine kuwa fupi, nyingine ndefu zimeelezwa vizuri sana. Kuna sehemu nyingine kuna miamba chini wamekuta wakaona hamna haja sababu ya kuibomoa. Kwa hiyo daraja nani, nguzo za daraja zinaishia kwenye hiyo sehemu. Lakini kuna sehemu nyingine nguzo inabidi iende zaidi kuliko walivyotegemea, kwa sababu ni tope tu, unakuta mwamba huko mbali. Nitumie common sense. Sisemi ni inakuwa hivyo, lakini ni common sense. Hao walio design, waliofanya huu mradi wajanja sana. Contrast wakamweka Mchina. Mwangalizi na mchoraji wa mradi ni South Korea. Ni watu ambao uwezo kaweka chungu kimoja na Mtaliani mmoja.
Na Muitaliano
Bado pale utaweza kufanya uongo.
na mzawa pia yupo mmoja.
Haya, usiku mwema.